Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Ijumaa, juma la 28 la mwaka wa kanisa, mwaka B, tarehe ya 18 mwezi wa 10 mwaka 2024. Leo Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Luka Mwinjili. Masomo ya leo ni kama yafuatavyo. Somo la kwanza natoka waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 4 aya ya 10 hadi ya 17, na somo la Injili kutoka Injili Mtakatifu Luka sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 9. Karibu sasa tusikie somo la Injili takatifu kama ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 9. Bwana aliweka wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Enendeni, angalieni, na watuma kama wanakondoo kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimwamkie mtu njiani. Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwemo nyumbani humu, na akiwamo mwana wa amani, amani yenu itamkalia. La hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo, mkila na kunywa vya kwao, maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii. Na mji wowote mtakaoingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekavyo mbele yenu, wapozeni wagonjwa waliomo, waambieni, ufalme wa Mungu umewakaribia. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Nukuu. Katika jawabu langu la kwanza hakuna mtu aliyesimama upande wangu, bali wote waliniacha. Naomba wasihesabiwe hatia kwa jambo hilo, ili kwa kazi yangu ule ujumbe utangazwe kwa utimilifu, hata wasikie mataifa yote. Nami nikaokolewa katika kinywa cha simba. Rejea somo la waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 4 aya 16 hadi ya 17b. Mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Rejea Injili ya Luka sura ya 10 aya ya 2. Basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo mkila na kunywa vya kwao, maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii. Rejea Injili ya Luka sura ya 10 aya ya 7. Na mji wowote mtakaoingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekavyo mbele yenu, waponyeni wagonjwa waliomo, waambieni, ufalme wa Mungu umewakaribia. Rejea Injili ya Luka sura ya 10 aya ya 8 hadi ya 9. Karibuni sasa tusikize tafakari. Taifa la Mungu, kuishi vizuri ni kuhubiri ufalme wa Mungu. Wapendwa katika Kristo, leo Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Luka Mwinjili. Kama jumuiya ya wenye hofu ya Mungu, Yesu anatualika kuliomba hili kadiri ya mahitaji ya kanisa lake na kusema, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Rejea Injili ya Luka sura ya 10 aya ya 2. Hili ni jukumu la kila mbatizwa ili kufikia lengo la kutangaza ufalme wa mbinguni kwa wengine kama alivyofanya mwinjili Luka. Sisi tuliopata habari hii ya wokovu yatupasa kulisimamia jambo hilo kwa weledi mkubwa, kwa kuwa waaminifu kwalo na kushikilia ukweli huu bila kutetereka. Yesu anatutaka kuwa makini sana huko tuendako kuupeleka ujumbe wa wokovu. Naye anasema, basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo mkila na kunywa vya kwao, maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii. Rejea Injili ya Luka sura ya 10 aya ya 7. Hivyo basi lifanyike jambo moja kwa wakati. Ndugu zangu, hii ni pamoja na kuwa makini kwa jambo lile lile tu. Tusibebe ajenda nyingi katika safari hii ya uinjilishaji. Mambo hayo kama mfuko, mkoba, viatu Na kuamkia watu njiani, tukiambatana nayo watatuchanganya na kutufanya tupoteze mwelekeo. Tuambatane na kubeba yale tu tunayohitaji kwa utume huo. Tusihuzunike pale ambapo tunaona mambo hayakwenda kama tulivyotarajia. Kufanya hivyo ni kupoteza muda bure, kwani muda hautungoji hata kidogo. Wapendwa, katika jambo hili Yesu anasema, na mji wowote mtakaouingia nao hawawakaribishi, tokeni humo, nanyi mkipita katika njia zake semeni, hata mavumbi ya mji wenu yaliyogandamana na miguu yetu tunayakung'uta juu yenu. Lakini jueni hili, ya kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Rejea Injili ya Luka sura ya 10 aya ya 10 hadi ya 11. Jambo la msingi la kuzingatia ni kufanya yale tu tuliyotarajia kuyafanya na kuwa na mahusiano mazuri na wale tuliokusudia kuwainjilisha neno la Mungu. Na mji wowote mtakaoingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekavyo mbele yenu, waponyeni wagonjwa waliomo, waambieni, ufalme wa Mungu umewakaribia. Rejea Injili ya Luka sura ya 10 aya ya 8 hadi ya 9. Kumbe tufanyapo haya kwa unyenyekevu na bila kujibakiza, huwa msingi wa furaha na amani yetu. Taifa la Mungu. Sifa ya pekee Mtakatifu Luka Mwinjili ni utayari wake kutoka nje ya mazingira yake na kupeleka habari njema kwa mataifa. Ni mwinjili pia ambaye kwa kiasi fulani haonyeshi ubaguzi au upendeleo kwa dhima nzima ya historia ya wokovu wa mwanadamu. Kwa upendo wake Mwenyezi Mungu, kwa vile tumeumbwa kwa sura na mfano wake, wote tumeitwa kuurithi ufalme wa mbinguni. Safari ya uinjilishaji sio lele mama, kwa vile ni kujitoa muhanga haswa bila kujibakiza, kama alivyotupa mfano mzuri Mtakatifu Luka Mwinjili. Tumuombe huyu mtakatifu atuombee na sisi tuwe wainjilishaji wenye kuzaa matunda mengi mazuri. Wapendwa ndugu zangu, kumbe leo kanisa linapoadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Luka Mwinjili, tumwombe Mwenyezi Mungu kupitia maombezi ya Mtakatifu Luka Mwinjili atusaidie kufuata nyayo zake, kwa kuwa kila mbatizwa na muimarishwa ni jukumu lake la msingi pale alipo kufanya uinjilishaji mpya, na yote tuyafanyayo yajengwe juu ya msingi imara wa Kristo mwenyewe. Kumbe basi, mimi na wewe tuliobatizwa na kuimarishwa tuwe chumvi na mwanga katika dhima hii mpya, yaani uinjilishaji mpya pale tulipo. Ee Yesu, tufanye tuwe vyombo vyako katika uinjilishaji mpya pale tulipo. Amina. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na mimi Frater Anthony Mushi wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Nasoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala iliyopo Jimbo Kuu Katoliki Tabora.